Mabibi na mabwana, bwana niko Kimara huko, nimekuja bwana kumtafuta mwanangu Godi Yanga bwana, kaniambia bwana niko hapa natafuta tafuta majambo ya Valentine Day kwa mcholo bwana, njoo hapa mwanangu tuzungumze jambo.
Akamchoro
Moyo wangu umejaa na uchungu. Uchungu gani Godi Yanga?
ndugu yangu Isaya Dede na beki mchawi Marco Mzumbe, chumvi ya mawe, ndugu yangu, na masikitiko makubwa sana
Mbona una majonzi? Nini shida? Unaumwa?
ndugu yangu.
Nini shida Godi? Sasa elezea kwanza usilie.
Unajua hivi vitu hivi ukivifuatilia vinaumiza.
Vitu gani?
Watoto kama wale, watoto wadogo wanatoka hadharani kwenda kumdhihaki tajiri, tajiri ambaye sijui nikwambiaje kwenye nchi hii jinsi alivyo na heshima. Mohamed Dewji hana heshima tu Tanzania peke yake. Mohamed Dewji ana heshima barani Afrika, ana heshima duniani. Ukizungumza matajiri vijana zaidi barani Afrika, yeye ni namba moja. Kwenye nchi yetu ni icon ya nchi kwa matajiri. Yaani unavyomwona Ghalibu, unavyomwona Mohamed Dewji, unavyowaona matajiri wa nchi hii, icon ya matajiri. Mohamed Dewji ni icon ya matajiri wa nchi hii. Wanatoka watu wapumbavu wapumbavu, kisa tu ana uwezo wa kuita media akatoa posho zake, anatukana tu, anadhihaki watu. Anadhihaki watu wazito ambao ni wanaheshima. Mohamed amewahi kuwa mbunge kwenye nchi.
Pole pole tu. Imekuumiza sana.
Sasa mimi nimeumia. Niache unafiki, nimeumia kwa sababu gani?
Nini kimekuumiza zaidi?
Wale ndio wanasababisha hivi vilabu visiendelee. Watoto kama wale. Watoto kama wale. Mimi nilitaka nishangae kwenye umri wangu, mimi nimeiona Yanga, nimeiona Simba, ina miaka mingi sana. Vilabu vingine vidogo vinapataje viwanja vikubwa, wanamiliki viwanja? Si hatuna. Inawezekanaje hivi vilabu vyetu vikawa vina hali ndogo ya uchumi kuliko vilabu vingine barani Afrika, wakati klabu yetu ni kongwe kuliko hivyo vilabu? Nimekuja kugundua chanzo ni watu wenye fitina na majungu kama wale watoto ambao wao wanawaza shilingi 200 yao, wanawaza shilingi 50,000 yao watakayopewa wao. Nimeumia Dede, nimeumia sana.
Wamempa Mo masaa 72 aondoke Simba.
Hebu imagine Mo anapewa masaa 72 na mtu ambaye kamkumbe kamkumbe, mtu chupli chupli, yani mtu wa mchongo anampa Mohamed Dewji masaa 72. Dede, Mohamed kakaa Simba miaka mingapi? Katumia shilingi ngapi? Wala watoto wametumia shilingi ngapi ndani ya Simba? Wana uwezo wa kumnunulia hata chai Mpanzu wale? Yani breakfast Mpanzu atakiwa anywe chai. Wale wote waliokaa pale leo wana uwezo wa kumnunulia Mpanzu chai? Mo katumia shilingi ngapi kwa kumleta Mpanzu ndani ya Simba Sports? Mo katumia shilingi ngapi kumsajili Chama aendelee kucheza Simba miaka ile minne yote iliyopita mitano? Mo katumia shilingi ngapi kwenda kumchukua Luis Miquissone? Katumia shilingi ngapi? Isa Dede, unapozungumzia matajiri kwenye mpira wanahitajika, matajiri hawafukuzwi. Tajiri anatakiwa awepo kwenye mpira ili mpira wetu usonge. Leo tukicheka na lile, kesho atatokea mwingine atamkataa GSM. Tukicheka na hawa kamkumbe kamkumbe kama hawa, kesho watatokea wauni wengine watajitafutia na wao chanzo chao, wajikusanye kikundi cha wauni waanze kumkataa Ghalib Said Mohamed. Ndio maana hizi timu hazina hata viwanja. Kwa sababu gani? Matajiri wanaona mimi leo naweza kajenga uwanja hapa, kesho na kesho kutwa wanaamka tu watu wametoka Buguruni Malapa, akatembea kwa mguu mpaka Sinza, kaitwa kwenye ukumbi, anaenda kutukana watu.
Katembea kwa mguu.
Shehe, kwani watu wao hujawaona? Wengine mimi nimekutana nao mpira watu wanakatiza kwenda Sinza kwenda kufanya hiyo place yao ya leo.
Kwa miguu.
Wale hela wametoa wapi kwenda kufanya place ile, wakati wale wenyewe njaa kali? Hela kwenda kufanya place kama ile wameitoa wapi? Mwisho wa siku unaona nyuma kuna matangazo ya wadhamini hapo. Sasa sijajua kama ndo wale wamedhamini ama vipi, lakini nimeipongeza kwanza klabu ya Simba chini ya mkurugenzi katika bodi ya wadhamini Bwana Cleophas Magori.
Simba imetoa statement.
Nimeona mbili kwa mpigo
Imetoa statement mbili. Ya kwanza ikiwa imesema itambui mkutano ule, lakini pia imesikitishwa na
utumiaji wa nembo za wadhamini wa klabu.
yes, na wametoa wanasema swala la kisheria litashughulikiwa, lakini tumeona statement ya pili Kwamba imetolewa oda. Unaungana nazo hizi statement?
Kwanza Na shangazwa kwamba hiyo oda mpaka saizi haijatekelezwa kwa maana ipi? Mimi saizi nitegemea nione baadhi ya clip kwamba wale watoto wako ndani. Mimi binafsi huwezi ukamdhihaki mtu mwenye heshima zake kama Mohamed Dewji. Hakuna utani wa jadi kati ya mwana Simba na mwana Simba. Tungezungumza sisi watu wa Yanga, mimi nina uwezo kumzungumza mtu yoyote wa Simba, nikamuita mtu wa mchongo, mtu chupli. Sisi ni watani wa jadi. Lakini mtu wa Simba dhidi ya mtu wa Simba, hiyo ni kashfa. Hakuna utani hapo. Na wasiwachekee. Yani kama Mo ndo kachafuka vibaya mno. Ukiacha hawa wadhamini waliokaa hapa nyuma, sijui walipenda au hawakupenda. Inawezekana walipenda, wametoa hela watoto wafanye presi, ndio maana wako nyuma. Lakini wale ambao wamedhihakiwa namba moja wasikubali. Na klabu ya Simba chini ya bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports, Bwana Cleophas Magori, hili swala sio la kufungia macho, Sheikh. Sio la kufungia macho.
Ulisema wewe kama mshabiki mwenye nguvu kabisa katika soka hili la Tanzania na barani Afrika, Godi Yanga.
Nimesikitika.
Uliniambia ni lazima utoe onyo.
Na onyo lazima nitoe. Mimi siwezi kukaa kimya.
Maana umesema huenda watu siku nyingine watu wakaja wakajiandikisha kwa GSM.
Mimi siwezi kukaa kimya. Sheikh, Yani onyo lazima nitoe.
Unatoa onyo gani?
Kwanza kwa jeshi, niwaambie jeshi la polisi.
Kamera hii hapa.
Jeshi la polisi, Kamanda Mlilo, wewe ndo kanda maalum ya Dar es Salaam.
Waguse guse kwenye kamera.
Uko hapa kusimama na huu mkoa wa Dar es Salaam. Haiwezekani matajiri ambao nchi inawategemea wanakuja watu wapuuzi kamkumbe kamkumbe wanadhihaki matajiri wa nchi. Haiwezekani, haiwezekani. Onyo hili nalitoa kwa sababu nafasi waliopewa wale watoto kufanya dhihaka ya namna ile, klabu ya Simba inatakiwa ichukue hatua kali za kisheria, kali za kisheria ili iwe funzo kwa wengine. Klabu ya Simba Sports Club inatakiwa ichukue hatua kali za kisheria. Naomba hapa tueleweke. Acheni udunduka pembeni viongozi wa Simba, wekeni maslahi ya Simba mbele. Mkichukua hatua kwa hawa, kesho atokei mwingine, kesho atokei mwingine akavia kitajiri namna ile. Mdhamini wa timu, mfadhili wa timu, mtu kaeka bilioni 20 mara ngapi yule kasema? Sikaribuni katumia bilioni 87.
Na tunaambiwa tumeambiwa ametuma haki ya kudai madeni yake kwa maana bilioni 87.
Tena hapo ndo navo wadhiaka alokula leo tajiri Mo. Ile ipeleke mahakamani timu ile. Timu ipeleke mahakamani, kama anaweza kuifunga aifunge. Mo kama unaweza kuifunga ile timu ifunge. Haiwezekani watoto watumwa waje, yani wanamlinda mtu mmoja na sasa wewe unawaona?
Wanaotuma ni nani pale?
Kwani wanamtetea nani? Wale wanaonekana wametumwa.
Wanamtetea mwenyekiti wa klabu ya Simba.
Shekhe Mo, kama una yani uwezo wao unajua uko unao. Na hilo jambo liko ndani ya uwezo wako. Mo Dewji, chukua hatua kali za kisheria. Shughulika na wale watoto, ukimaliza deni lako sasa ndo ulidai. Dai deni vizuri. Lakini wale machawa wametangulizwa. Wale machawa wametangulizwa kukatisha wewe tamaa kudai chako. Taka onekane mbaya, dai chako. Wahenga hawajaongopa eneo hilo. Yaani wahenga hapo hawajaongopa. Wahenga walichochamba ni sehemu moja tu. Tajiri anuniwi, tajiri atukanwi. Leo tajiri katukanwa, tajiri kanuniwa, tajiri kapewa maneno akashfa kibao. Wahenga hapo walichamba, lakini yani hapo wahenga hawezi wakaamini.
Wahenga waamini kama tajiri katukana.
Sasa wewe hivi sikiliza.
Tajiri apokee simu alikuwa Mangungu akaenda kukopa hela.
Mimi Godi Yanga, mimi siwezi kumpigia simu Ghalib Said Mohamed. Mimi hapa Ghalib siwezi kumpigia simu. Yaani wewe mtu kamkumbe kamkumbe uchochoroni unampigiaje? Mbona ana simu ngapi za kupokea Afrika hii? Ana mabiashara mangapi aanze kuanza kumpokelea simu Dr. Mohamed Hamisi? Yaani wewe Dr. yule nani? Mpaka moyo yani aanze kumpokelea simu eti ehe kijana nini?
Si wajina.
Yani jamani, kwa shughuli ziko nyingi za kufanya, huu mpira tunashabikia tu. Dede, huu mpira tunashabikia kwa furaha. Timu haikupi furaha, pumzika, kaa pembeni. Manchester United, the Red Devil. Sasa hivi ukiangalia, si unaona mashabiki wa Manchester tumerudi.
Kibao tika tika.
Ah, mlipumzika huko.
Tulipumzika kwanza. Shughuli ilikuwa ngumu. Unaona kabisa kila anayeletwa kocha kamkumbe. Ukichungulia ukisikia matokeo mara sita mfululizo mechi Manchester hajashinda, unasema bwana Manchester hii mechi ikiwa inachezwa, mimi kwanza nitafuta hata shughuli ya kufanya nisichungulie boli. Lakini sasa hivi Manchester Michael Carrick, glory glory Man United kila kona inaimbwa. Walikuwa wapi? Watu walitulia, mpira ndio uko hivyo. Umekushinda kaa pembeni. Mimi kwangu sioni jipya kwa Simba Sports kwenye mpira. Mimi yani kwamba Simba na matokeo mabaya hajawahi kutokea huko Barcelona, hajawahi kutokea huko Madrid. Madrid hajawahi kutokana na hali mbaya mpira ya kimpira.
Imetokea. Vilabu vyote duniani
Manchester hajawahi kukutana na mambo mabaya kwenye mpira.
vyote imewahi kutokea.
Wewe unajua mara mwisho Arsenal kuwa bingwa wa ligi kuu ya Uingereza? Unaijua?
2003, 2004.
Sasa 2003 mpaka leo mtu hajawa mtu mzima. Kama ni mwanamke hajazaa wangapi?
Amezaa.
Sasa anaweza kazaa hata watu watano kwa huku Uswahilini kwetu. 2003 mpaka leo miaka kibao, ujue 23 unaongea hiyo. Kwa mtoto wa kike alianza kuzaa miaka 18 mpaka leo ana watu watano.
Hata yenu ya bakuli ile mlivumilia minne.
Tumevumilia. Ndio mpira, mpira uko hivyo. Jishikilieni. Mtu mzima kama yule ana heshima zake, unawezaje kwenda kumtukana mbele za watu? Mimi nimeumia dede, na hili lazima onyo litoke. Yaani mimi nisiposema leo, kesho atakuja kutukana na GSM afu kajenga uwanja pale, mtu kamkumbe anatokea, nitakuja kumpiga mtu bonge la bao.
Ya?
Shekhe tajiri kaeka hela yake pale, kajitokeza kaja kujenga uwanja pale. Hiyo ni heshima kwetu ujue. Hawa Simba walikuwa na eneo hata huko Bunju. Si panaitwa pale Mo Simba Arena, si panaitwa Mo Simba Arena pale. Kwa nini Mo Simba Arena? Alafu mtu anaitwa rais wa heshima ndani ya taasisi. Heshima yake iko wapi sasa? Rais wa heshima katukanwa.
Lakini hapo kuna kitu ambacho
Dede, rais wa heshima kadhihakiwa, matusi makali. Simba unasema yule ni rais wa heshima. Iko wapi heshima yake? Heshima yake ndio vijana waje pale waanze kusema Mo akauze mbaazi.
vijana wamesema na wamlipi deni lake.
Yaani mtu anasema Mo akauze mbaazi, yaani yeye na Mo ukiwaangalia Mo yule ana uwezo, sijui nikwambieje, yani Mo amfanye nini yule mtoto? Mo akauze mbaazi.
Eh?
Mtoto kasema Mo akauze mbaazi. Aache Simba.
Mtwara.
Kwani wewe umeambiwa ile Simba yako? Mo shabiki wa Simba kama wewe. Ila ana hela ndio maana akaja kuifadhili Simba. Wewe hela una shilingi ngapi umechangia ndani ya Simba? Umuulize ana shilingi ngapi, atakwambia mimi nimenunua jezi. Mo anunue. Wewe unadhani Mo anagawa jezi ngapi kwa watu? Yule mtoto anaweza kuagawa hata jezi watu 10 yule. Hiyo si kashifa hiyo?
Ndio.
Unamkashifu vipi Mohamed Dewji Mo? Familia ya kitajiri ile kwenye nchi hii, ile ni icon ya nchi kwenye utajiri. Yaani unavyozungumza Ghalib Said Mohamed tajiri wa nchi ya Tanzania, unavyomzungumzia Mo tajiri wa nchi ya Tanzania, unawazungumzia kina Bakhresa matajiri wa nchi ya Tanzania, ni icon.
Bale.
Unataka ndo hivyo, utaki ndo hivyo. Leo wewe uwezo ukatoka na kibichwa chako kama mbaazi mbichi. Ndo nakwambia. Kichwa panzi ueleweki. Juzi Mangungu mbaya, leo Mangungu mzuri, Mo mbaya. Sasa ndo nini sasa? Ukishawekewa hela mezani unaweza ukaolewa sasa. Mwisho wa siku wewe ukawa mke wa mtu.
Uelewe.
Huna msimamo. Wale nusu yao wametoka wamesema Mangungu mbaya, Mo mzuri. Wakawaaminisha wana Simba kwamba Mo hela anatoa, ila hela itendewi haki. Pale kuna janja janja upande wa mwenyekiti, si ndio hivyo? Leo hii wanasema kwa mwenyekiti ndo pazuri, kule pabaya, kwa sababu ule jamaa apokee simu. Na ukiangalia picha, wewe nenda tu kwenye page za wale vijana jana, wanaonekana walikuwa na tajiri yao muuza jezi, wamepiga naye picha, wamekaa naye, wamepanga mipango yao. Inaonekana ndani ya ile klabu kuna watu wataka kumtoa Mo, waingie wao wachukue hatamu. Hayo sio maisha. Kama mtu mmemshindwa, malizaneni naye vizuri, sio kuja kumdhihaki mbele ya kamera.
Ndio.
Chukua hiyo kwangu, chumvi ya mawe tani.
Bwana, mimi tumalize na hili. Watu wengi sasa hivi mjadala pia, baadhi ya mashabiki wa Simba, hata Miraji mara moja nilimuona kuna mzee fulani anasema Pia kwa upande wa watu wengi wanaonekana kumlaumu Mangungu kutokana na wakajaribu kujenga hoja zao. Sasa nataka nifahamu kwako wewe, ukiangalia Mangungu ana haki ya kulaumiwa, kwa sababu ukiona kama kwenye situation kama hii ambayo imetokea, yeye ni mwenyekiti kwa maana wa klabu ya Simba ya wanachama, maanake angeweza kutoa statement kama jambo hili linakotokea kuonyesha kwamba hauko sawa nao au jambo lake ambapo watu walitaka kumpiga, ilitoka statement kwa upande wa management ya Simba ikionyeshwa kusikitishwa na kile kitendo. Watu wengi walisifia kuonekana wako pamoja na Mangungu, lakini pia watu wanaenda mbali wanasema Mangungu ni kweli labda yeye ni kwenye kikao anakuwa hana nguvu, lakini watu walikotaka kujadili kwa maana kujadili mambo maslahi kuhusu huyu mwekezaji kwenye mkutano, yeye ndo alikoroga mambo. Kwa wewe katika hiyo msimamo wako, na ukiangalia ana haki ya kulaumiwa au ana, na ukiwasikiliza baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wanajaribu kujenga hoja mbalimbali, hoja tofauti tofauti.
Mimi binafsi kwa mtazamo wangu wa masuala ya soka, klabu ya Simba ina tatizo la katiba mbovu. Katiba mbovu ambayo Murtaza ameikuta. Unaelewa? Unaweza ukamlaumu kiongozi sasa hivi, lakini yeye anaendesha mambo kulingana na katiba inavyotaka. Leo hii nikikwambia Isa Dede chumvi ya mawe, Simba inaweza ikawa na maadimini wawili wa peji ya Simba. Upande wa mwekezaji ataandika lake na upande wa wanachama utaandika lao kwenye peji tu ya Simba. Ukiwafuatilia Simba vizuri, kuna baadhi ya wachezaji wanatoka upande wa mwekezaji na kuna baadhi ya wachezaji wanatoka upande wa wanachama kwa Murtaza Mangungu. Hata malipo yao, hata posho za mechi haziwezi kufanana. Ina maana kuna kundi la ndondo linalipwa huku na ndondo lingine linalipwa huku, ni mpira wa mtaani. Katiba ndio inawaminya Simba kutokuiendesha timu yao vizuri. Laiti kama wangekuwa na mfumo mzuri kama wa Yanga, leo hii wasingeweza kulaumiana. Si umenielewa? Kwa hiyo chukua hii kutoka kwangu kwamba klabu ya Simba ina tatizo na changamoto kubwa ya katiba. Na nini kifanyike ni jukumu la wanachama wao ambao ndio wanaingia kwenye mkutano mkuu kufanya maamuzi. Lakini kumbebesha mzigo Murtaza, kumbebesha mzigo Mo sijui Magoli. Kwa mfano mimi nikikuuliza,
Ndio.
Magoli kakaaje kwenye kiti cha bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports? Sikateuliwa? Aliyemteua ni Mo, si ndio? Kabla Magoli kulikuwa na jaribu tena try again, si ndio?
Ndio.
Try again aliteuliwa na nani? Na Mo alivyojiondoa, si ndio? Sasa matafsiri yake ni nini? Hakuna kwenye katiba ya Simba bodi, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba ndio kiongozi namba moja. Si unanielewa? Kiongozi mkuu wa taasisi ya Simba Sports ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambaye inajumuisha makundi mawili, kwa upande wa mwekezaji na upande wa wanachama. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Yanga Afrika, katiba yetu iko wazi, lazima awe rais wa klabu ya Yanga ambaye amepigiwa kura na wanachama. Si kwetu kuko wazi kumenyoka hivi.
Ndio boss.
Ndio topu, si topu wetu Engineer Hersi.
Top
Ukigusa tunakupiga left hook. Yaani ukigusa tu hapo lazima ule ngumi. Aje tajiri na matajiri waje hata 50. Katiba yetu inasema rais wa klabu ya Yanga ndio atakuwa mwenyekiti wa bodi. Hata leo tunajenga uwanja, mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa uwanja ni rais wa klabu. Sisi mali zetu haziwezi kupotea shekhe, ziko pale, ziko chini ya mtu ambaye tumemchagua.
in charge.
Sasa kule, kwa sababu katiba ni bovu, ubovu wa katiba ya Simba ndio umesababisha mwenyekiti akose nguvu kwenye bodi ya wakurugenzi, kwa sababu bodi badala ya mtu kutoka upande wa wanachama, bodi mtu anatoka upande wa tajiri wa mwekezaji, na huyo mwekezaji anateua. Ndio maana unaona sasa taarifa kwa umma kama ya leo, vijana wamechamba, wamemaliza kuchamba, unaona kabisa hapo mzigo inabidi uingie. Barua inayotoka imetoka kwa bodi ya wakurugenzi, mwenyekiti wake ambaye ni Bwana Magoli. Sasa mimi siwezi kumlaumu Mangungu. Mangungu ni mdogo ndani ya Simba, japo katoka upande wa wanachama. Simba wanatakiwa wabadili katiba, watafute uongozi ambao utasimamiwa na watu wenye nguvu kutoka upande wa wanachama. Hilo ndio la kwangu, lakini tofauti na hapo watamlaumu kila mtu.
Ndio.
Kila mtu atalaumiwa.
Bwana, mimi nikushukuru sana, nikuache sasa uendelee kutafuta hapo vitu Valentine.
Mimi naendelea mambo ya Valentine hapa. Kamchoro bwana, vitu anavyo mali nyingi.
Na mimi ndo naendelea kuchagua watu wanaotaka mavazi mazuri.
Nyekundu nyekundu ile baba.
Sasa Mimi sina Lady Valentine.
Nimeshaona na kujua Godi wewe.
Mimi nina Yellow Valentine. Tuheshimiane kwenye mazingira hayo. Yaani Valentine sio lazima iwe red. Mimi ni Yellow Valentine.